Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shirika la World Vision limetekeleza na kusaidia miradi ya ujenzi wa nyumba za walimu, moja ambayo iko katika kata ya Iyenze, ujenzi wa vyoo kwa shule 7 vyenye jumla ya matundu ya vyoo 64, vyumba vya madarasa 3, pamoja na miradi ya maji kwa shule 2 pamoja na jamii inayozunguka shule hizo. Miradi hii ni ile iliyokamilika na inatumika kwa ustawi wa wanafunzi wote ndani ya eneo la mradi. Mradi huu umeendeshwa kwa ushirikiano na jamii kwa kujenga makambi ya usomaji katika kata ya Kilago na Iyenze, ambayo kwa pamoja yanaendelea kusaidia serikali katika kuhakikisha wanafunzi wote waishie mbali na shule na wasiojua stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu wanamudu stadi hizo kupitia walimu jamii katika maeneo husika ya vijiji hivyo. Hivyo tuendelee kupongeza shirika kwa programu hii ambayo inafanywa na vijana wa kijamii kwa ujuzi na uzalendo wa hali ya juu. Kwa ujumla, programu hii imesaidia kupunguza idadi ya wanafunzi wasiomudu stadi za kusoma. Kwa upande wetu kama serikali, tutaendelea kutoa ushirikiano na ufuatiliaji ili miradi hii yote itekelezwe kwa ustawi wa wanafunzi ambao ndio walengwa wa miradi hii.
Lakini leo fursa ambayo imetuleta hapa, mkuu wa wilaya Mheshimiwa, ni kwa ajili ya kukabidhi madawati yetu 500 kwako kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watoto wetu wanapata fursa nzuri na mazingira mazuri ya kujisomea kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa hayo machache na mengi ambayo yamezungumzwa kwenye ripoti ambayo imeandaliwa na wanajamii wenyewe, mimi nichukue fursa hii kukuomba kuweza kupokea madawati haya 500 kwa ajili ya kuweza kuunga juhudi za serikali yetu pendwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuinua elimu yetu ya msingi na kuweza kutimiza malengo ya watoto wetu katika kufikia mahitaji yao.
Nilipata kazi ya ziada kufanya ziara kuzunguka kwenye halmashauri zote tatu, kuongea na wazazi, kuwasihi, kuwaelewesha, kuelimishana, kuwasikiliza na wao kuweza kunisikiliza juu ya umuhimu wa wanafunzi wetu kwenda mashuleni. Leo hii tumebahatika, tuna rais ambaye amesema elimu ya msingi na sekondari ni bure. Wazazi tuombe nini zaidi ya kutumia fursa hii? Naomba sana tutumie fursa na nafasi zetu ambazo tunazipata katika jamii kuendelea kukumbushana. Lakini changamoto nyingine kubwa tuliyokuwa nayo na inasikitisha, leo hii naangalia wanafunzi watoto wa kike wakiwa wamekaa kwenye haya madawati, lakini wakifika darasa la 7 wanapotea kwenye jamii, hatuwaoni. Ukiuliza wanakuambia kwamba wametoroka, lakini ukweli ni kwamba wenzetu wa World Vision wameweka bango pale, ndoa za utotoni hazimalizi umaskini wa wazazi. Tuna changamoto kubwa sana ya ndoa za utotoni. Nayasema haya wazi kwa sababu viongozi wenye dhamana ambao tunasaidiana kwa pamoja kuongea na wananchi tuko hapa. Ni changamoto ambayo iko kwenye jamii yetu. Tusifungiane macho wala tusifichane. Wakati mwingine anayetenda hilo kosa ni rafiki yako wa karibu sana. Kwa mtu unaweza ukaona ili ngoja nifunike, lakini hapana, mtu mmoja mwingine ndo jamii nzima sasa tunajikuta tumefika hapa. Ni changamoto kubwa ambayo ninaomba sana tuisemee. Na ninaona wenzetu wa World Vision mmeona, kwa sababu banners zote zinazungumzia ulinzi wa mtoto ni jukumu letu sote. Kwa naomba nitumie fursa hii kuendelea kukumbushana. Lakini walimu wakuu ni wazazi, watendaji ni wazazi. Haya hayahusu tu mzazi ambaye amemzaa mtoto. Mzazi na mlezi jukumu letu ni moja. Kwa sote ninaomba tuyafanye hayo. Najua wengi tunafanya kazi based on the manuals we have. Zama zimebadilika, we have to go outside the box and think outside the box.